Mheshimiwa Rais, waheshimiwa wenzangu, wananchi, amjambo. Omukwane ngala mwamya nyaso. So mama kata mwana ngachacha ngala neba kenam chi. Your Excellency, nakushukuru sana. Thank you, Your Excellency, for coming here. Asante kwa kukuja kututembelea. Hawa wananchi wanakupenda sana in the entire Elgeyo Marakwet County. Sidhani kuna ward ingine iko na watu wa bidii zaidi kuliko Lelan Ward. Ya, hii Lelan area hii yote, ukiona hata watu vile wanakaa, they work extremely hard, Your Excellency, in this very, we call it the Switzerland of our county of Kenya. Hii sehemu pia itabadilika sana vile wewe umepanga mambo ya barabara, and I want to thank you, Your Excellency. I know hujasema zote, lakini umepanga nchi yetu yote. Na the good news about this road, Your Excellency, haijaishia Elgeyo Marakwet peke yake, ina connect Elgeyo Marakwet to West Pokot, na ile ya West Pokot kutoka Kamele Kalia iko pia Tama kuteremka mpaka Tamkal upande ule mwingine. Your Excellency, we want to ask our people, watu wetu wa sehemu hii waendelee na ile mambo ya amani ambayo walianza kitambo. We want to make sure that Pokot na Marakwet, hata saa hizi, Your Excellency, sio hawa ni Marakwet peke yake, kuna Pokot hapa ndani, ile huwezi jua because they are a one team. Hata chairman wa Hawakula ndio ile ako hapo, unakumbuka ukitusaidia hapa. He is from both Elgeyo, he is from Pokot, lakini anasimamia a dairy plan yenye iko kwa both counties. I want to request the people of Elgeyo Marakwet County tuendeleze kukaa kwa amani, tuangalie, tuhakikishe ya kwamba watu wetu wanafanya kazi pamoja na tusaidie rais kupeleka maendeleo mbele. Tutakuja tena tukirudi kuangalia mambo ya administrative units hapa, mambo ya locations, mambo ya nini ambayo ilitangazwa na Mheshimiwa Rais, tukuje tuhakikishe imefunguliwa vizuri, ndio services ifikie mwananchi hapa mashinani. Tena jana ngala siku hizi mama rajo. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, sasa tuko na kanisa yetu hapo, si ndio? Parish Urene, eh? Mosop Parish. Nani ndio chairman? Wewe bwana chairman, kuja.